Miaka mingi MwAnA kWeTu amekuwa na mashati yake matano, meupe mawili, meusi mawili na la kijani moja. Haya meupe mawili anayapenda mno, maana husemwa mweusi penda vyeupe, nawe mweupe pende vyeusi. Hivi karibuni kati ya mashati yake haya mawili meupe, shati moja lililokuwa linamkaa vizuri liliharibika kabisa. Je, hali hii ilitokeaje? Kwa kawaida MwAnA kWeTu ni hodari wa kupanda bodaboda. Siku hii aliweka begi lake mgongoni na kuanza safari ya takriban kilomita 6. Mkononi alikuwa ameshika sweta la rangi ya samawati pamoja na peni mbili, moja ya bluu na nyingine nyekundu. Peni ya bluu kwa MwAnA kWeTu ni jambo la kawaida, lakini peni nyekundu aliibeba kwa bahati mbaya tu. Peni hii kwa kawaida hutumiwa na walimu, mahakimu, majaji na rais. MwAnA kWeTu ni mwalimu. Anakumbuka mara ya mwisho kushika peni nyekundu ilikuwa ni mwaka 2012 alipokuwa mhadhiri wa kozi ya redio kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza ya habari. Tangu wakati huo hadi mwaka 2026, takriban miaka 15, MwAnA kWeTu hajabeba peni nyekundu. Ndiyo maana alipoiona kwenye begi lake peni nyekundu alishangaa mno, akaamua aichukue ili airejeshe kwa mhusika. Akiwa njiani kuelekea kule kwa akina Pangu Pakavu tia mchuzi, alifika na kushuka kwenye bodaboda, begi begani, sweta mkononi, peni mbili mkononi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
People out there are jealous to hunt you. So many people out there. They're just ready there to kill you, to harm you, to knife you, stab you at the back. Just pure jealousy. Because they're just losers. Because I don't wish anybody bad. But there's some people out there.
How do you handle that?
It is tough. It is tough. Even when I go out, I come back when I go to my bed, I say, thank God I made it. Very tough. You can see people killed every day. People getting killed every day.
Something that people are very scared of right now.
Kidnaps. So it is tough.
Okay.
Very tough.
So do you make sure you have lots of security? How do you handle that?
I have enough security.
You do have security.
But that, even the security people, they're the same people can kill you. But that, even the security people, they're the same people can kill you.
Well, that's not a good thing to say.
I'm telling you.
Yeah.
So you live by God.
By God's grace.
You live by God's grace, yeah. Not the security, no nobody. God is there. He's watching down.
Okay.
And you live life by day. Remember that. You make sure you do that.
Okay.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu.
Alipokuwa anaingia, binti mmoja aitwaye Consolata alimsalimu, "Shikamoo kaka MwanaKwetu." MwanaKwetu akajibu marhaba. Kisha binti huyu akamwambia, "Kaka, angalia shati lako limechafuka, peni zako zinavuja wino." MwanaKwetu akashtuka, lo, peni hizi zimemwaga wino. Alipojitazama maskini, shati lake jeupe lililokuwa limejaa madoa ya wino mekundu na wa bluu. Akiwa anajirekebisha, mama mmoja akapita na kumsalimu. "Haya MwanaKwetu, kulikoni? Mbona shati lote lina wino? Nilidhani leo unatufanyia kazi zetu za kila mwezi, kumbe ni peni. Pole sana kaka."
MwanaKwetu.
MwanaKwetu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water. The hospital where I was born is next to the sea. The very famous hospital. So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice. Go clean myself up, come back to life again.
Okay, all right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra.
Okay, thank you for that tip.
I'm telling Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with the clean Indian Ocean water.
you for that tip.
You'll see how you'll be blessed.
MwanaKwetu.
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 Mipigo yake bado nakupenda, bado nakupenda.
Je, Anarudi nyumbani kubadilisha shati lake? MwAnA kWeTu aliamua kujificha kidogo, akazitupa peni zile mbili, kisha akavaa sweta lake la bluu kuficha madoa madoa. Alikusudia kumaliza shughuli zake hadi jioni, ndipo arudi nyumbani kwake kushughulikia tatizo hili. Ingawa alifikiria kurudi nyumbani kubadilisha shati, hali ya kifedha haikumruhusu. Hakuwa na nauli ya ziada ya bodaboda shilingi 6,000. Hivyo akaamua kubaki na hali hiyo hiyo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma bila matatizo sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Aliendelea na majukumu haya hadi jioni, na alipofika nyumbani kwake aliloweka shati kwa saa 5 kisha kulifua, lakini madoa hayakuondoka. Alifanya hivyo kwa siku ya kwanza, siku ya pili hadi ya sita. Badala ya kuondoka, madoa yalizidi kusambaa kwenye shati lote. Hatimaye siku ya sita MwAnA kWeTu alikata tamaa na kuamua kutolivaa tena shati hilo. Akaanza kujiuliza, nilizitoa wapi hizi peni, hasa hii nyekundu iliyoharibu shati langu? Akafikia tamati. Mwishoni akasema madoa ya bluu huondoka kwa urahisi, lakini madoa mekundu ni magumu sana kuyaondoa. Mara nyingi ukijaribu kuyafuta husambaa zaidi. Msikilizaji wangu, madoa mekundu si ya kuyatamani. Usipende ya kudondokea kwenye shati lako, ni hatari sana. Shati hili lililokuwa na thamani kubwa kwake, lakini sasa limeharibika kabisa, limechujuka na kufubaa kabisa. Kama una nguo nyingine ni heri kuitumia hiyo, na ile iliyoharibika unaweza kuitumia kupigia deki, kufutia miguu au hata kuitupa kabisa.
Yeah. Hey, yeah. Ooh, yeah. Uh-huh. Yeah. You want to dance? Clock strikes upon the hour and the sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. I've gone right up till now.
Makala haya ni maalum kwa binamu yangu anayefahamika kama Msekwa Njama.
And when the night falls, loneliness calls.
Hiyo hakuna budi shati langu la pili nalipandisha hadhi. MwAnA kWeTu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega, ninakutakia siku njema.
Feeling down. I need a man who'll take a chance on love that burns hot enough to last. So when the night falls, my lonely heart calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel.
Makala haya ni maalum kwa binamu yangu anayefahamika kama Msekwa Njama.